Kweli ni fahari kubwa sana kwa sisi kama Vodacom kuwa hapa kushirikiana na TFF haswa katika ngao ya jamii kwa wanawake ambayo inafanyika kwa mara ya kwanza. Ni kitu ambacho hatujakichukulia kwa wepesi. Yaani kimetupa msisimko mkubwa sana. Nadhani kama mnafahamu, sisi Vodacom sio wageni kwenye soka la Tanzania, na tunaamini tu kwamba ushirikiano huu wa mwaka huu ni mwanzo tu na kutakuwa kuna mengi zaidi huko mbeleni. Na kilichotuvutia zaidi kama Vodacom kushiriki mwaka huu ni kwa sababu sisi tumejikita sana katika masuala ya kijamii, kwa sababu tunaamini kuwepo kwetu kama Vodacom kwa kiasi kikubwa kunachangiwa na jamii iliyotuzunguka, na tumekuwa tukifanya shughuli za kijamii kwa muda mrefu, lakini pia tunaamini katika michezo na nafasi ya michezo katika jamii kukwamua watu, inawapa watu nguvu, inawapa watu kujitambua zaidi, inawaongezea nafasi yao katika jamii. Na haswa kwa wanawake, sisi wanawake wako karibu sana na moyo wetu kama Vodacom. Kwa hiyo tukasema ni vizuri tukaweze kuungana mkono kufanikisha mashindano ya mwaka huu na tuweze kuyapa hamasa ili inayofuata huko mbeleni yakaweze kuwa ni makubwa na mazuri zaidi. Na sisi kama kampuni ya teknolojia na mawasiliano tunajikita sana kwenye kuangalia jinsi gani tutatoa msaada au tunatoa ushirikiano ambao utaendelea kuwezesha matumizi ya teknolojia. Kama mnavyojua, nchi yetu na serikali yetu ina ajenda kubwa ya kutengeneza uchumi wa kidijitali. Kwa hiyo ina maana katika yote haya matumizi ya tehama, teknolojia pamoja na internet ni vitu vya muhimu sana. Na ndio maana hata tulipokuwa tunaangalia udhamini wetu kama Vodacom tulilifikiria hilo pia katika timu hizi hapa, kwamba tuseme ndio kuna kandanda ambayo inachezwa uwanjani, lakini timu hizi zinaporudi katika kambi zao wanahitaji kutumia internet, wanahitaji kufanya research, kuangalia wenzao wanachezaje, kujifunza zaidi techniques na vitu mbalimbali ambazo vitu vinapatikana mtandaoni. Na ndio maana mojawapo ya package ya udhamini wetu unaenda katika internet. Kwa hiyo niseme udhamini wetu unakuja katika maeneo makuu mawili. Kwa hiyo upande mmoja tunaangalia hizi timu ambapo nimesema tutawasupport kwa kuwapatia internet connectivity ya mwaka mzima kwa timu zote nne. Kwa ina maana hizi zitakuwa katika kule maeneo yao yalipo katika kambi. Vodacom tutawapatia internet ya mwaka mzima. Lakini vile vile wanapokuwa wanajiandaa na mashindano haya, pia tunawapatia support ya kuweza kuwasaidia katika operation zao za kuweza kwamba waende uwanjani wakiwa kifua mbele, ambapo katika hili kila timu tunawapatia shilingi milioni 2.500,000 ambayo inaenda kwao kwa ajili ya kuwasupport katika maandalizi na shughuli mbalimbali kama ni vifaa na vitu vingine ambavyo vitaweza kuwawezesha kucheza vizuri na kufanikiwa katika michezo. Lakini vile vile tunaamini kwamba hiyo timu zimejifunza, zimejichua, zimefanya mazoezi, basi mshindi anapopatikana ni vizuri tukampongeza mshindi huyu kwamba asirudi bure. Kwa hiyo tutatoa pia zawadi kwa washindi ambazo zitakuwa kwa gharama ya shilingi milioni 10, na mgawanyiko wake utakuwa ni timu itakayoshinda wa kwanza watajipatia shilingi milioni 5, timu ya pili watajipatia shilingi milioni 3.5, watatu watapata shilingi milioni 1.5, na timu ile ya nne itapata shilingi milioni 1. Kwa hiyo huo ni upande wa zawadi. Lakini katika yale mashindano finali siku ya tarehe 12 pia tutashirikiana na TFF katika masuala ya kioperesheni. Tunaamini kwamba kuna kuandaa vikombe, medali na vitu vingine mbalimbali katika ile kuhakikisha shamra shamra kweli shughuli tunakuwa tunayo. Kwa hiyo tutasimamia pia vitu hivyo hapo. Kwa ukiangalia kwa ujumla, udhamini wetu wa kama Vodacom utakuwa ni zaidi ya shilingi milioni 50 katika kufanikisha mashindano haya ya ngao ya jamii. Lakini kwa sababu hii ni ngao ya jamii na sisi Vodacom tunajishughulisha katika shughuli za kijamii, vile vile tutatumia hizi, tutafanya kazi na timu hizi ili kufikisha misaada mbalimbali kwa jamii, lakini vile vile kuweka awareness ya vitu mbalimbali vya kijamii. Na nitatoa tu mfano, sisi sasa hivi kupitia kampeni yetu ya mwisho wa mwaka ya Sambaza Shangwe Gusa Maisha, kwa kawaida tunatoaga zawadi tu kwa wateja wetu, lakini mwaka huu tumeenda mbele zaidi tukasema kwa nini tusitoe zawadi kwa Watanzania kwa ujumla zaidi, whether ni mteja wa Vodacom au la, ambapo tunatoa bima kubwa ya afya kwa kina mama pamoja na watoto. Jumla hizi bima ni 2000. Kwa hiyo wiki hii hapa ni wiki ambayo tunakuwa tunafanya makabidhiano katika hospitali za Dar es Salaam, ambayo itakuwa ni hospitali ya Amana, Temeke pamoja na Mwananyamala, ambapo katika kila hospitali kina mama 100 waliojifungua pamoja na watoto wao 100. Kwa hiyo jumla wanakuwa ni wanufaika 600 wanaenda kupata bima ya afya. Na mtajiuliza kwa nini bima ya afya? Serikali yetu imepitisha hapa karibuni sheria ya bima ya afya kwa wote, lakini tunajua kwamba elimu ya bima bado iko chini, Na tunaamini tunapoenda kutoa bima kwa Watanzania na wakaenda kunufaika, itasaidia kwanza kujenga hamasa ya kutumia bima, kwa sababu mtu anaona jinsi gani anaweza akasaidika katika masuala ya kiafya hata kama atakuwa hana pesa. Kwa hivyo basi tutashirikiana na timu hizi katika kuendelea kufanya awareness ya umuhimu wa bima kwa Watanzania, haswa kwa hao wanufaika ambao wanaenda kupokea kwa hapa Dar es Salaam. Lakini tutaendelea katika mipango mingine, kwa sababu sisi shughuli zetu za kijamii zimejikita katika maeneo ya afya, elimu pamoja na uwezeshaji wa kiuchumi. So tutashirikiana na timu hizi na TFF pia kwa ukaribu, ili kwa pamoja tuweze tukaendeleze shughuli za kijamii katika maeneo hizi timu zinapotokea.
Ambavyo ameanza kuongea Clifford Ndimbo, tumekuwa na ligi ya wanawake toka 2016. Kwa wenye kumbukumbu wanatambua tulianza kwa kucheza katika vituo, lakini kuanzia msimu wa 17 ligi hii ikaanza kuchezwa nyumbani na ugenini. Imekuwa ni ligi yenye mafanikio, mwamko wa soka la wanawake umekuwa ni kubwa, ikapelekea pia kuanzishwa kwa ligi daraja la kwanza la wanawake, imepelekea pia kuanzishwa ligi ya mabingwa wa mikoa wanawake. Kwa hiyo unaweza ukaona mpira wa wanawake kwa hii miaka mitano umekuwa ukifanya vizuri na mwamko umekuwa ni mkubwa, lakini pia umeweza kuwatosheleza wachezaji ambao wanacheza mashindano haya, kwani wametoka kucheza mpira wa ridhaa na sasa wanalipwa. Kwa hiyo ni maendeleo, na kwetu sisi kama TFF ni hatua kubwa tumepiga kutoka kujitolea mpaka kucheza kama ajira rasmi, na ndio maana tumevutia wachezaji kutoka mataifa mbalimbali wanakuja kucheza mpira wa wanawake katika nchi yetu. Hii ni kwamba ligi yetu imeendelea kuwa bora, lakini na timu za taifa zimeendelea kuboreka. Mmeona kwa misimu miwili tumekuwa mabingwa wa ukanda wa kwetu wa CECAFA, na timu zetu zote zimeenda kushiriki fainali za mataifa, fainali za ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake mwaka jana Morocco na mwaka huu Ivory Coast. Kwa hiyo kwetu sisi hayo ni mafanikio makubwa kwamba kuona ligi ambayo tunaisimamia imeendelea kuwa bora. Na kama ambavyo umekuwa ni mkakati wa TFF kila mwaka ni kufanya maboresho. Kwa hiyo msimu huu kwa mara ya kwanza tutakuwa na ngao ya jamii ya ligi kwa ajili ya wanawake. Kama unavyotambua miaka yote tumekuwa na ngao ya jamii kwa upande wa wanaume ambayo imekuwa inakutanisha bingwa wa ligi na bingwa wa kombe la FA, lakini msimu huu tulibadilisha kanuni zetu na ikawa inashirikisha timu nne. Nyie ni mashuhuda, kwa wanaume ilichezwa Tanga, ikachukua timu tatu za juu na bingwa wa FA. Kwa hiyo ilimkuta bingwa wa FA pia ni sehemu ya zile timu nne bora, kwa hiyo ndio maana zilishiriki timu nne. Kwa hiyo kwa upande wa wanawake pia msimu huu tumekuwa na hiyo ngao ya jamii kwa wanawake. Tarehe zake tulikwisha zitangaza kwamba tarehe 9 Disemba tutakuwa na michezo miwili na fainali zake zitakuwa ni tarehe 12. Michezo hii itachezwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi siku ya tarehe 9, tukiwa na timu nne ambazo zinashiriki michuano hii. Tuna JKT Tanzania, JKT Queens ambao wao ni mabingwa wa ligi kuu ya wanawake. Walioshika nafasi ya pili walikuwa ni Simba Queens, walioshika nafasi ya tatu walikuwa ni Fountain Gate Princess ya Dodoma, na wanne walikuwa ni Yanga Princess. Kwa timu nne hizi ndio zitacheza hii ngao ya jamii. Kwa hiyo mchezo wa kwanza kama kwenye ratiba unavyoonekana ni JKT atacheza dhidi ya Fountain Gate, na mchezo wa pili siku hiyo utakuwa ni Simba Queens dhidi ya Yanga Princess. Kwa hiyo baada ya kuwa na michezo hiyo, shirikisho lilifanya jitihada na hatimaye tumepata partner wa kushirikiana naye katika michezo hii ya ngao ya jamii. Kama unavyotambua, tumekuwa tukitafuta wadhamini na washirika mbalimbali kuona kwamba tunaendelea kuboresha mashindano yetu, na nimeshaelezea toka ligi ilivyoanza kwa katika maisha gani na hapa tulipofikia. Kwa hiyo Vodacom watakuwa ndio mdhamini mkuu wa ngao ya jamii kwa upande wa wanawake, na baadaye Anna atatutajia details na taratibu zingine. Kwa hiyo tunamkaribisha Vodacom kwa sehemu hii na iwe ni chachu kwa timu hizi za ligi kuu ya wanawake na zinginezo kuona kwamba TFF inaendelea kufanya jitihada kuona kwamba tunapata washirika na wadhamini ambao watakuja kuchip in na kuona kwamba tunafanya vizuri na mashindano yetu yanakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo patakuwa na zawadi watazitangaza wenyewe na huduma zingine ambazo zitapatikana katika package hiyo, lakini rai yangu ni kwamba timu zote zijiandae kuona zinafanya vizuri. Tunatarajia takuwa na michezo mizuri sana Na timu zote zipo katika viwango vizuri sana tumeona, na tuwakaribishe pia wakazi wa jiji la Dar es Salaam na mikoa jirani. Azam Complex Jumamosi ni siku ya mapumziko ya kitaifa, siku ya uhuru. Kwa baada ya kusherehekea sikukuu za uhuru, jioni wasogee katika uwanja ule wa Azam ili kuweza kupata burudani hii ambayo tunasema kwetu sisi katika ukanda wa kwetu ndio nchi ambayo tunacheza ligi ya wanawake nyumbani na ugenini. Wengine wanacheza vituoni. Kwa hiyo sisi sasa tumesogea mbali zaidi. Kwa hiyo kumpata Vodacom katika ngao ya jamii kwetu ni faraja kubwa, na tuna imani anachokwenda kukitoa kukiwekeza kitaendelea kuongeza hamasa kwa timu hizi ambazo zinashiriki na itapelekea ligi ambayo inakwenda kuanza Disemba 2021 huko, kila timu ipambane mwakani ili kuweza kuwa top 4, wapate fursa ya kuja kucheza katika ngao ya jamii. Kwa hiyo nitakuelezea hayo kwa ufupi kabla ya kurudisha utaratibu kwako.